Sinyorita. Viazi fungu jero, mafungu matatu buku tu, bei ya ofa, bei ya ofa leo. Viatu vya warembo vya bei ya kumwaga 2000 mbili, njoo uchague hapa uvae upendeze. 6,000 mara ya kwanza, 6,000 mara ya pili, 6,000 mara ya tatu, 5,500 mara ya kwanza. Tshirt nzuri kabisa hii, njoo kwenye duka letu ujipatie simu kali kwa bei nafuu kuanzia 20,000 mpaka 150,000. Simu zenye bluetooth, kamera utapata na garantii ya mwaka mmoja. Karibu kwenye duka letu. Zote zilikuwa ni kelele katikati ya jiji kwenye soko kuu, wakati Harris au Henry alikuwa anapita kufuata nguo ya kununua, mikono yake ikiwa mifukoni, akiwa anaangaza macho huku na kule kutazama maduka ya nguo atakayotaka kuivaa. Mikono yake akiwa ameweka mifukoni ili kuzuia asiibiwe kiasi cha shilingi 50,000 alichonacho na simu yake ndogo ya kubonyezea button almaarufu kwa jina la kisasa kiswaswadu. Aliingia kwenye duka moja kubwa la nguo lenye midoli iliyovalishwa kwenye masanamu. Habari, alisalimiana na dada mmoja. Safi, karibu. Asante sana, nilikuwa naulizia hizi shati shilingi ngapi? Bei ya jumla shilingi 15,000, rejareja 17,000. Du, haipungui? Haipungui kaka, nenda duka lolote lile alafu utarudi kuinunua hii na kuniambia. Asante, alimuitikia akigeuka taratibu kuondoka huku akijikuna kichwa. Lengo lake ilikuwa harudi na nguo tano, suruali mbili na mashati matatu, ili 50,000 yake iende kiwalali. Aliona duka la pili la suruali akataka kulifuata, lakini kabla hajalifuata hivyo akashikwa mabega na mtu nyuma yake. Kugeuka akamkuta jamaa mmoja amevalia kanzu na barakashia kichwani, akiwa na simu mkononi nzuri na mpya nyeusi. Inakuwaje ndugu yangu? Safi kaka, niambie. Fresh, njoo pembeni hapa. Inakuwaje ndugu yangu? Safi kaka, niambie. Fresh, njoo pembeni hapa kidogo, kuna kibiashara. Alimuita akamfuata, ingawa kwa wasiwasi kidogo, wakasimama pembeni. Na simu hii ndogo mdogo wangu, kali sana na mpya, nipe 100,000 tu, icheki mwenyewe hapo uone, iwashe tu uhakikishe, alimwambia akipokea na kuikagua kagua. Ilikuwa ni aina ya Samsung Galaxy toleo jipya kabisa. Akaiwasha na kuikagua, kila kitu kilikuwa sawa kabisa, na akitazama simu anayotumia ni ya tochi kiswaswadu.
Ndio, shilingi ngapi hii kaka? Nipe misimbazi 10 tu na kuachia hiyo simu, alijiongea jamaa huyo kwa lugha ya mtaani, akimaanisha shilingi 100,000 tu. Da, sina hiyo kaka, na simu kali nimekubali sana kaka. Basi lete wanane. Bado kaka, kusema kweli mimi nina shilingi 30,000 tu hapa. Nilipanga kununua nguo lakini simu nimeipenda. Hans alimdanganya, ingawa kiurahisi au kiuhalisia alikuwa na shilingi 50,000 mfukoni. Ongeza basi hata msimbazi miwili. 50,000 sina kaka. Basi fresh, kwenda kufanya kama mdogo wangu. Nipe hiyo 30 ulionao, ila nipe na hiyo simu yako kiswaswadu, nifidie hiyo 20,000 ulioipungua. Si unajua tena simu naiuza kwa sababu tu ya shida, na sikununua, niliachana na sister wangu mmoja. Sawa kaka, haina noma, Alice alijibu. Akaikagua kagua simu hiyo nzuri ya kisasa ambayo dukani gharama yake ni zaidi ya 300,000 au 400,000. Akaingiza mikono mfukoni, akatoa 30,000 pamoja na simu yake ndogo ya tochi kiswaswadu na kumpa jamaa huyo mikononi. Akavipokea na kuweka mfukoni mwake. Sasa lete nikuwekee laini au nikuwekee kwenye bahasha haraka haraka, baada ya watu wasije wakajua mwisi nimemkaba mtu bure mdogo wangu. Au umekaba nini? Maana si mkali sana. Hamna, sijakaba mdogo wangu. Ningekaba ningekuchana tu live kuwa hii mwanangu nimemkaba mtu, kwani unadhani ningeficha? Aliongea jamaa huyo huku akiweka simu hiyo kwenye bahasha. Hans akatazama kwa tabasamu sasa, akifurahia kumiliki simu kali kwa mara ya kwanza, tofauti na simu alizozoea ambazo mara nyingi hununua mbovu mbovu mikononi mwa watu. Jamaa alimkabidhi simu hiyo kwenye bahasha. Alice akamshukuru na kuachana naye, akageuza huku akiwa ameishika kwenye bahasha hiyo, akiondoka haraka haraka asije mwenye simu akaibadili maamuzi, akarudi tena au akaja kumkata tena. Ila Hills alijipa imani kwa sababu ya mavazi ya yule jamaa, kanzu na barakashia, akahisi huenda asiwe mtu mbaya kama wasiwasi wake unapomtuma. Alitembea maduka kadhaa, na kwa sababu ni mpenzi wa kusikiliza muziki, akaingia kwenye duka moja la simu na kununua nyaya za kusikilizia masikioni, earphones, zenye ubora kabisa kwa shilingi 5,000. Akaifungua bahasha pale pale dukani ili asijaribu nyaya. Ndipo alipostuka kuona rangi ya simu imebadilika. Aliona rangi ya kahawia, yani brown, badala ya simu nyeusi alivyonunua.
Akachungulia zaidi, ndipo alipokutana na kitu ambacho hakukitegemea. Si kingine ila ilikuwa kipande cha sabuni ndicho kilichokuwa ndani ya bahasha hiyo, na sio simu alivyodhania. Akatoa macho, mdomo ukiwa wazi. Kaka, vipi, kuna nini tatizo? Dada wa dukani alimuuliza. Hapana, amna, asante, alimjibu akitabasamu kwa kuzuga ili asijulikane na kuondoka taratibu. Kaka, vipi, kuna tatizo? Dada wa dukani alimuuliza. Hapana, amna, asante, alijibu akitabasamu kwa kuzuga ili asijulikane na kuondoka taratibu, huku akijikuna kichwa baada ya kugundua kuwa achouziwa sio simu kama alivyodhania, ila ni kipande cha sabuni. 30,000 yake pamoja na simu yake ndogo ya tochi kiswaswadu vikiwa vimeenda bure bure. Alice alifika nyumbani akiwa amechoka sana, sio kimwili tu ila hadi akili. Akakaa nje kwenye baraza huku akijinamia, na muda huo huo mama yake akatoka. Heri mama, mbona umerudi mapema hivi? Mzigo ulionunua uko wapi? Nimekosa mama. Umekosa kivipi? Hujauona ulichokifuata au? Hamna mama, nimekiona ila hela nimeibiwa yote, na nilikwambia muda ule hela unayowekaje mfukoni wakati unaenda kwenye umati wa watu, tena katikati ya jiji sokoni. Haya, pole haya. Kwa hiyo umebakiwa na shilingi ngapi sasa? 15,000 mama. Haya, hiyo utaniazima mimi nikalipe tu madeni kanisani.